Haleluya, Bwana asifiwe. Tunajifunza somo linalosema urejesho wa fursa zilizoibiwa na adui kwa kutumia muda. Urejesho wa fursa zilizoibiwa na adui kwa kutumia muda. Urejesho wa fursa zilizoibiwa na adui kwa kutumia muda. Kwa hiyo nilikwambia muda umebeba fursa. Time carries opportunity. Muda umebeba fursa. Lakini pia nilikwambia muda una mamlaka. Muda una mamlaka. Jana tukaanza kuona ni njia gani shetani au adui anazitumia kuiba fursa kwa kutumia muda. Ni njia gani ambazo adui anazitumia kwa kuiba fursa kwa kutumia muda. Jambo la kwanza tuliona ni hofu ya kuchukua hatua. Hofu ya kuchukua hatua ambao tuliona jana na juzi. Kwambia hofu ya kuchukua hatua sio ya kimungu, achana nayo, nenda kachukue hatua. Jambo la pili kwa siku ya leo ambalo shetani anatumia kuiba fursa zako kwa kutumia muda. Jambo la pili ni hili: kuingiza uovu kwenye nyakati zenye fursa. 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 Nimaliza kuandika. Haleluya. Kuingiza uovu kwenye nyakati zenye fursa. Jambo la pili, kuingiza uovu kwenye nyakati zenye fursa. Umemaliza? Wangapi wana Bible? Una Bible? Wangapi wana notebook? Mungu akubariki. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 aya ya 14 hadi aya ya 16. Waefeso sura ya 5 aya ya 14 mpaka ya 16. Waefeso sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 16. Kuingiza uovu kwenye nyakati zenye fursa. Biblia inasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mwambie mwenzako ni nyakati za uovu. Kwa hiyo jambo la pili ambalo shetani anafanya anapotaka upoteze jambo ambalo ni wakati wake, yani jambo ambalo ni wakati wake, anachokifanya anaingiza uovu. Kwa mfano, wakati mwingi wa mwanadamu maisha yake yanapotea kwa kufanya mambo ya hasara. Unaweza ukawa kijana, Mungu amekusudia wakati wa ujana uwe umepata baadhi ya vitu, lakini ukatumia maisha yako ya ujana kwenye ulevi.
Tayari kuna vitu ulipoteza kwenye nini? Ni za uovu. Manake uovu unapoteza wakati, na ukipoteza wakati unapoteza fursa ndani ya wakati. Watu wengi wakikaribia nyakati zao, wakati wa kuolewa, ni wakati wako wa kuolewa, shetani anadumbukiza zinaa. Umechumbiwa, umekaribia kabisa kijana kutoa mahari, ghafla mnazini pamoja, halafu kijana anakuacha. Kwa sababu ule uovu shetani ndo anadumbukiza. Au wakati unaenda kufanya interview kwa ajili ya kazi, shetani anadumbukiza tabia fulani kwa wakati huo. Wakati ambao unaenda kupata kazi, unaanza kufanya vitu vya ovyo, fursa inafanya nini? Inaondoka. Watu wengi hawajui, unapokuwa kwenye nyakati za fursa, shetani anaingizaga vitu vyake. Angalieni mnavyoenenda, muda unaotumia, angalia. Unaweza ukatumia muda mwingi kwenye umbea, unaweza ukatumia muda mwingi kwenye urefi, unaweza ukatumia muda mwingi kwenye zinaa, na ukapoteza baadhi ya fursa ndani ya muda huu. Watu wengi leo tunatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Uko WhatsApp, uko Facebook, unatumia karibia masaa 8, wakati kuna watu wanatafuta masaa 2 watoboe maisha. Wako busy. Lakini watu wengine tuna muda wa umbea, tuna muda wa WhatsApp. Na wakati muda ni mali. Mwambie mwenzako muda ni mali. Upo tu unachezea muda. Muda sio wa kupoteza. Umepoteza muda ukiwa kijana. Ukiwa mzee unaanza kulalamika, ningejua nikarudi kiwa kijana ningefanya baadhi ya vitu. Watu wengi tunapoteza muda katika nyakati. Kuna wakati ukishaondoka fursa hutaipata, kwa sababu fursa inaenda na wakati. Kuna fursa zinakuja kwa sababu wewe ni kijana, na kuna fursa zinakuja kwa sababu wewe ni mzee. Kwa hiyo kama fursa wakati wa kijana utumia ujana wako kwa uovu, tayari umepoteza hiyo nini? Fursa. Kwa angalia jinsi unavyonenda. Uwe ni mtu mwenye hekima ndani yako, kujua wakati wa jambo fulani na kulifanyia kazi. Kuna watumishi ambao walienda kutumikia miungu, walienda kwenye huduma za uongo. Leo wanasema nilipoteza muda mwingi sana kwa shetani. Leo wanasema tumepoteza muda mwingi kwa shetani. Wako rafiki zangu tulikuwa tunatumika wote, ghafla wakaenda kwenye huduma za uongo, wametumia miaka mingi, leo wanajuta, wanasema nimeiba muda wa Mungu wa kumtumikia. Nisikilize, kuna muda utakaa utajuta, ukasema ningejua kipindi kile nikiwa na miaka 20, nikiwa na miaka 15, nikiwa na miaka 30, ndo muda ambao ningemtumikia Mungu nikafanya uwekezaji. Unakuja kuwa mzee, unashangaa, unajuta. Kuna wakati wa kuzaa na kuna wakati wa kulea. Angalia jinsi unavyoenenda. Uwe ni hekima, ujue kujua wakati fulani ni wakati wa kuzalisha. Kuna miaka ya huduma, kuna miaka ya kusudi. Kwa mfano, miaka 30 inapaswa uomesha jua unaelekea wapi. Umejua
Umejitafuta tayari. Kama ni huduma tayari umeanza huduma. Kama ni mwimbaji umeanza uimbaji. Kama ni biashara una msingi. Kama ni familia una familia tayari. Unasema nitaoa baadaye, nitaolewa baadaye, nitakuwa na familia baadaye. Kuna wakati ndani yake kuna neema kwenye wakati Mungu anaokupa. Shetani ana kawaida ya kudumbukiza uovu ili kupoteza fursa yako. Hebu tupungiane mikono kama tuko sawa.
Kesho nitakuwa sawa. Yaani kesho, leo nimejisahau kuna kitu fulani. Punga mkono. Piga Yesu makofi yenu. Haleluya. Tulikuwa kwenye mkesha jana. Tuliunganishia jana mkesha na kuombea mapepo. Kwa ilikuwa shughuli.
Haleluya. Kwa hiyo angalia jinsi unavyoenenda. Kijana, tumia ujana wako kwa faida. Daudi anasema hajawahi kuona mwenye haki akiachwa tangu ujana wake. Daudi alimpenda Mungu kuanzia kwenye ujana, akatumia muda wake vizuri. Alisema na alikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Kwa nini? Kwa sababu tangu ujana wake aliwekeza mambo ya msingi. Mwambie mwenzako, unawekeza nini kwenye muda wako? Unapanda nini kwenye muda wako? Kitu gani unafanya kwenye huo muda ulionao? Unapata likizo, unafanya nini ndani ya likizo? Halo, uovu unadumbukizwa kila wakati fursa inapokuja.
Msikilize, kuna watu ambao wamepoteza kazi hivi hivi, poteza kazi kabisa. Wako anamwambia mtumishi, ile kazi ilikuwa kwangu, lakini ile kazi ilivyokaribia ndo akapatikana rafiki akaingia kwenye maisha yake akapotea. Kuna binti huko hapa unapoteza muda wako na rafiki wa kiume ambaye hana muda na wewe.
Unaharibu unakaa kwenye mahusiano ya hasara.
Mungu aliniambia kuna baadhi ya binti, na hapa nilisikia moyoni ya kwamba amepoteza muda wake kwenye mahusiano yasiyo sahihi na akapoteza walio sahihi.
Unapoteza kwenye mahusiano, unajua kabisa haya mahusiano sio sahihi, najipotezea muda, najipotezea fursa hii. Umewakataa wengine ambao walikuwa sahihi, ukapoteza muda wako. Shetani ana kawaida ya kudumbukiza uovu kwenye nyakati.
Halo, Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, unaangaliaga movie, unatumia masaa mangapi? Mwangalie WhatsApp, unatumia masaa mangapi? Huo ni uovu. Vinakula muda wako, havikuzalishi.
Yaani vinakula muda, vinakula muda, haviingizi hata senti. Upo kwenye mpira, Yanga, Simba, Ronaldo, Messi, wanaingiza hela, wewe unaishia kupoteza muda. Tunatumia muda wetu vibaya, tuko busy for nothing. Tunatumia muda wetu na marafiki, uongo, usengenyaji, kucheza karata, kucheza kamari, ndio muda mwingi tunautumia huko.
Mimi nikwambie, ukiona una muda wa ziada usiye na jambo, bado tayari wewe ni maskini. Kwa nirudie sentence hii. Ukiona una muda wa ziada au una ratiba kwenye muda wa ziada, tayari wewe ni maskini.
Ukianza kuwa na mipango na maono na miradi na vitu unavyo, unakimbizana, una muda wewe.
Lakini unasema mimi yani hivi upo, unampiga
Mama Sara, upo nyumbani, ninakuja huko tuongee.
Nampelekea ubuyu. Una muda usio na nini
na kazi, na unapoteza fursa ndani ya wakati huo.
Kuna mtu anaomba Mungu, ungenipa tu muda wa free angalau masaa mawili free.
Wewe una masaa 24. Nisikilize kijana, hata kama una kazi, una familia, una muda, kaa kwenye magoti.
Huo ndo muda wa kutumia kufunga, ndo muda wa kutumia kuomba, ndo muda wa kutumia kumtumikia Mungu kanisani. Huo muda unaotumia kanisani haujapoteza, ila unawekeza.
Usiwe na muda free. Mimi nakumbuka tukiwa vijana tujaoa, tuko vioni huko, tunakimbia mitaani, tunahubiri, tunashuhudia mikutano huku tunaenda. Ya tulikuwa busy. Mimi mpaka ile inaitwa jumuiya tuligeuza kuwa kanisa. Jumuiya tuligeuza kuwa kanisa. Tunapiga maombi kweli kweli kwenye jumuiya usiku. Tuko moto, we are busy. Sasa wewe, mimi sina kazi, sina familia na muda. Hapo ndo unaanza kuwaza, unaanza kumwaza sala, unaanza kuwaza binti binti, kwa sababu hauko busy.
Achana uovu, wakati wako ni wa muhimu sana. Usipoteza muda kwa kitu kisichowekeza. Punga mkono. Usipoteze muda kwa kitu kisichofanya nini? Kisichowekeza. Ukiutumia muda wako, hakikisha kuna kitu kimeingia. Amen. Kuna kitu kimeingia. Hata kama sio pesa, lakini umewekeza maarifa, umewekeza ufahamu. Una muda, nenda kwenye vikundi vya ujasiriamali, sikiliza zile semina, sikiliza mafundisho, tafuta vitabu, soma, nenda kwenye kinanda, piga, mtafakari Bwana. Halo, usipoteze muda kwa kitu kisichofanya, kisichowekeza au kuzalisha. Zamani hizi ni za uovu. Nenda mkiukomboa wakati, maanake wakati unakombolewa, maanake wakati unaweza ukaibiwa. Ukiibiwa wakati, umeibiwa fursa, na wakati unapotea kwa sababu ya nini? Ya uovu
unaoingizwa kwenye wakati. Vijana leo wanashinda kwenye movie series. Mwambie mwenzako series. Series 1, series 2, series 3. Yuko busy. Yuko busy.
Na wakati mwingine yuko chuoni kama wewe, anasoma shule usiku,
anaenda kufuatilia vitu vingine mtaani, kujifunza ujasiriamali, kujifunza huduma, kujifunza kuimba.
Ana muda fulani anawekeza kitu.
Halafu mkimaliza chuo unaanza kulia, baba sina hela, baba namaliza chuo sina kazi. Una kazi wewe, una matatizo.
Kazi po. Kuna watu wanatafuta watu wenye uwezo wanakosa. Watu wanatafuta watu waaminifu wanakosa. Watu wanatafuta mtu wa kumpa mtaji akamtoa wanakosa. Vijana wengi wako kwenye ujinga, hawana, hawekezi vitu vya msingi. Nisikilize, hakikisha muda wako unaweza ukauhesabu ukasema kwa kweli kuna kitu nimefanya.
Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, kuondoa utambuzi wa muda. Kuondoa utambuzi wa muda. Kuondoa utambuzi wa muda. Shetani anaondoa utambuzi wa nini? Sense of time. Sense of time. Sense of time. Sense of time. Au kuondoa kuhesabu muda wako. Kuondoa utambuzi wa muda au kuondoa kuhesabu muda wako. Amen. Kuondoa utambuzi wa nini? Wa muda, au kuondoa kuhesabu muda wako. Au mnisikilize. Halo? Ngoja niwaangalie vizuri, tasi waone vizuri. Nisikilize.
Ukiona unamaliza mwaka, unamaliza, haijawahi kukuuma ndani ya mwaka huu nimefanya nini, umekwisha. Yaani ukiona unamaliza mwaka mzima unasherehekea sikukuu, unakula pilau tarehe 25 sikukuu, mwaka mpya, mnashangilia, lakini mwaka mzima haujawahi kukaa na kutafuta kitu gani umefanya ndani ya mwaka, umekwisha. Mnisikilize, hiki kinachokizungumza ni kwamba Mungu anataka ujue kuhesabu nyakati zako. Mwezi usipite au jisikii vibaya kwamba kuna kitu nimepoteza. Mwaka usiishe haujisikii vibaya kwamba kuna kitu nimepoteza, au na hasira na maisha yako. Sasa angalia, nisomee Zaburi 90:12. 12. Zaburi 90:12. Ndio. Rudia tena.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa nini? Maana yake mnisikilize, mtu mwenye hekima ni mtu anayehesabu muda. Mnanisikia? Kwa hiyo ukiona ndani yetu yako haujisikii vibaya, umepoteza kitu ndani ya muda, tayari shetani ameshanyofoa huo hiyo sense of time. Sense of time. Kwamba kuna wakati ukipita mwezi unashtuka, unasema hivi, huu mwezi nilipanga kitu 1 2 3, hivi nimefanya nini na nini? Ushtuki. Yaani unapita 15, inapita 20, unakula tu, inapita 30, unakula tu, inapita 40, Yesu ni Bwana, unaingia 50, Yesu ni nini? Yaani kuamka usiku, lala, unakula. Yaani hicho kitu ni kibaya. Shetani ameondoa sense of what? Time. Kuwa na sense ya muda, muda kuona uhesabu. Mnisikilize, inapaswa ifikie wakati useme hii miaka 25 nataka 1 2 3. Miaka 30 nataka 1 2 3. Miaka 40 nataka 1. Na mwaka ukiisha unaanza kutathmini. Bwana kuonyesha. Nisomee Nyakati wa kwanza 12:32. 12:32. Nyakati wa kwanza 12:32. Nyakati wa kwanza 12:32. Nyakati wa kwanza 12:32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuwajua yawapasayo nini. Maana yake mnisikilize, Mungu alipotuumba ndani yetu aliweka sense of time. Maana yake alitupa ndani yetu kuhesabu nini? Nyakati, na kujua cha kufanya ndani ya wakati. Kwamba kwenye ujana ikifika unaanza kuwaza mambo ya msingi ukiwa nani? Kijana. Kama ni unaingia kwenye ndoa, unaanza kuwazia ndoa, mambo ya msingi kwenye ndoa. Kama ni biashara, wakati ukifika unaanza kujua
Inanipaswa kwenye mwaka huu, mwaka ujao niwe na biashara ile na level fulani. Sense of time, awareness of time. Kuwa unawaza kwamba muda fulani nifanye fulani, mwaka fulani nifanye fulani. Kwa mfano, ilipofika miaka 27 nilianza kusikia ndani, miaka 28 niwe na familia. Mimi miaka ngapi? Baada ya miaka 28 nilikuwa na familia. Ni kitu ambacho kilikuwa ndani, na nilianza kusikia miaka 30 niwe na huduma. Sio tu kuhubiri huduma na kuhubiri vitu tofauti. Hello? Na leo nawaza miaka fulani niwe na kitu fulani. Kuna mtu unafikisha miaka 40 hata hujawahi kuwaza kwamba miaka hii fulani 35 40 angalau basi niwe hata na kanyumba, niwe na kabiashara. Usipoteze muda, unafikia pap uzeeni ndio unashtuka, kumbe muda umeishi, muda umeishi, muda umeishi. Sense of time. Kati ya kitu kibaya ni kuibiwa utambuzi wa nini? Wa muda. Bible inasema Mungu atupe kuhesabu nyakati zetu. Kuna wakati unafika unajua kabisa naenda kufa. Naenda kufa. Ndio maana Paulo anasema natamani niondoke kwenye mwili huu niende kwa Baba, lakini kubaki kwenye mwili kwa nihitaji kwa sababu ya matunda ya kazi. Akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Na muda ulipofika akasema namiminwa, nimepiga vita vizuri vya imani. Kwa nini? Anajua nyakati zake. Kuna wakati unajua hii huduma yangu lazima iwe na viwango fulani, biashara yangu na namna fulani, watoto wangu wao wameshasoma wakati fulani. Lazima hilo wazo lije ndani yako. Kama hilo wazo halipo, shetani ameshaiba. Sense of time. Na ni kitu kibaya. Kuna watu ambao wana muda unapita papo ashtuki. Yaani ushtuki kabisa. Ushtuki. Mwaka unaingia, unatoka, unaingia. Ushtuki tu, upo umerelax. Una pressure mtu wa watu. Na kuna nepo unanenepa. Mambo yaendi, muda unaenda. Una sense. Inapaswa mwaka ukipita ukaona kuna kitu hakiko sawa, mwambie Mungu, huu mwaka wangu umeharibika. Unasogea mbele za Bwana. Mungu niambie kwa nini? Kuna shida gani mwaka huu? Nisikilize, miaka yote sio ya mateso. Kuna wakati wa kujuta, kuna wakati wa kufurahi. Sio miaka yote ya majuto, miaka yote ya majuto unasema Bwana kwa wakati wake, sawa. Lakini sio kila wakati wa shida, sio kila wakati wa kupoteza, hapana. Kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kupata. Haiwezekani miaka 10, 20 imeisha, umepoteza vitu vingi, haujaingiza chochote, na unasema ni mapenzi ya Bwana. Una uhakika hayo mapenzi unayajua? No. Ujue kabisa wakati huu hiki kitu lazima nikamilishe. Ujiambie nafsini kwamba mwaka huu, mwaka ujao, 1, 2, 3, nenda kwenye magoti na unaomba, una dhamiri ya kufanya. Ukiisha hujakamilisha hicho kitu, unarudi kwa Mungu. Mungu, hicho kitu kimeshindikana, nimefanya nusu, kuna shida gani? Mungu nipe nguvu. Sense of time. Nisikilize, matajiri wote wanahesabu nyakati. Yaani kama wewe unataka kuwa mtu mkuu, you should account your time. Mungu atupe hekima ya kuzihesabu nyakati. Sense of time. Halo, punga mkono. Simama. Simama tumalize. Simama.
Sense of time. Sense of time. Hello? Mungu akufundishe kuhesabu nini? Nyakati wako. Na kujua cha kufanya ndani ya wakati. Na kujua mwaka huu nifanye nini? Nifanye kitu gani? Nianze kitu gani? Nitekeleze kitu gani? Ikifika mwisho wa mwaka unaweza ukahesabu 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Wakati unasikia kusoma, kuongeza elimu, wakati ukija unaweza kusema Mungu mwaka huu naenda kusoma. Ikifika sema Mungu nimemaliza kusoma. Kuna mawazo yanakuja kwa wakati. Yanakuja kwa wakati huu. Funika weka mkono wako namna hii. Mfalme mwema mwaminifu. Nenda mwambie Mungu, ninaomba unipe kuzihesabu siku zangu. Tazama, fikiria. Huu mwaka unaisha. Huu mwaka unaisha. Umefanya nini? Umetekeleza nini? Na umefanikisha nini? Karibu kwa wimbo. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Itakupa heshima, twakupa
Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote. Oh, ewe Mungu wetu umetukuka. Bwana tunakupa, twakupa heshima na sifa Oh, wetu
Zote. Ewe Mungu umetukuka.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote,
Ndio Bwana. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Tunaenda kuingia kwenye maombi.
dunia yote imejawa na utukufu wako. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, dunia yote imejawa na utukufu wako.
Ndio Bwana.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu
Umetukuka.
Bwana tunakupa,
Twakupa Heshima
na sifa na
Ndiyo Bwana,
na sifa zote.
sifa zote. Wewe Mungu, oh.
tunakupa heshima jioni hii Mfalme. Inua mikono yako tena. Mtumishi wa Mungu amefundisha, ni kweli wengi fursa zimepotea kwa sababu ya kutokuzingatia muda. Muda ndio unayoongoza maisha ya mtu. Ukiona umepotea kwenye muda, ujue una changamoto kubwa sana. Na mambo aliyokuwa anayefundisha mengi nimeona ushuhuda wake na nimezidi kuelewa. Inawezekana uko hapa kabisa muda wako umepotea, lakini Mungu atairudisha miaka iliyoliwa na nzige. Bado inua mikono yako, nifuatishe maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Bwana uliyenisaidia jioni ya leo kuwepo kwenye semina hii, siku hii ya tatu, na namna ambavyo Mungu umenifundisha juu ya habari ya muda, na mimi Bwana nimetambua ya kwamba nimepoteza muda mwingi kwenye mambo yasiyofaa, lakini Bwana, jioni ya leo nimerudi tena, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa kila mlango niliyoufungua kwenye maisha yangu uliotengeneza uharibifu kwenye miaka yangu, kwenye muda wangu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Bwana uliyenisaidia jioni ya leo kuwepo kwenye semina hii siku hii ya tatu, namna ambayo umenifundisha juu ya habari ya muda, na mimi Bwana nimetambua ya kwamba nimepoteza.
Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba. Bwana, jioni ya leo ninasimama tena kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu kupingana na kila roho za mashetani, za mapepo, za kuzimu zinazoendesha maisha yangu, kuharibu maisha yangu ya ujana wangu, ya miaka yangu. Leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, dhambi yoyote inayozinga maisha yangu, dhambi yoyote inayozinga masaa yangu, dhambi yoyote inayozinga muda wangu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, hiyo dhambi naiondoa, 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 naiondoa kila misingi ya uovu iliyosimama kwenye muda wa maisha yangu leo hii, leo hii, leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia shetani, achia muda wangu, achia muda wangu, achia mawazo, achia fikra, achia mwenendo, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Wewe shetani, leo hii, leo hii, leo hii nimetambua hila zako ya kwamba umekula maisha yangu kwenye muda. Leo, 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 niachie, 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 achia muda, achia muda, achia wakati, niachie leo, niachie leo, achia ujana, achia ujana wangu, achia ujana wangu, achia ujana wangu, achia ujana wangu, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Shetani, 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 umenitumikisha, umeyatesa masaa yangu, muda wangu. Leo hii, leo hii nakutangazia, hautanionea, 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 hautanionea. Na alama yako uliyoiweka kwenye maisha yangu inayoharibu muda wangu, muda wangu, hatima yangu, leo, leo, leo,